So wacheni wachapie ka story hapa. So 2020 kuna COVID ilikaa mingi. So of course watu wanajua COVID-19 venye ili affect wasee. So job nilikuwa nafanya ilikuwa like a profession job. Ni hizi network marketing ama yeah, network marketing. Kama unajua how network marketing really works. Na at least most of the time tulikuwa tumeanza kuingiza ingiza tudo hivi, at least unakuta unavaanga official. So kazi yako wewe, hata majirani, marafiki wanajuaga unavaaga official. Hata kama haina pesa mingi, but at least inakulipia nyumba, unafanya 1 2 3. Hata kama upati ya kusave, but at least wewe unajua kazi asubuhi, mimi natoka kama nimejipanga mafuta. So COVID sikakam, kila msee akabidi arudi kwa nyumba na maisha ikakuwa ni kukaa kwa nyumba. So tumekaa hapo kwa nyumba kikaumana. So tukaambiwa tuende wote tukafanye nini? Tutafute mjengo sasa. Itabidi tutafute mjengo. So hapo next kulikuwa na jamaa alikuwa anajenga nyumba. So ilibidi tudandie mjengo hapo kwa sababu umekaa kwa nyumba, kama hata ulikuwa na 20,000, 30,000 zote si umefika, zote zimeisha. So kuna hiyo mjengo ilikuwa inaendelea hapo nje. So mimi nilikuwa naiona hivi nasema hapana, hii mjengo mimi siendi. Bado na imagine nitoe suti yangu niende mjengo. Nikose kuvaa official hadi majirani si watashangaa huyu na yeye. Of course kuna ile kujikubali kwanza, huku hujajikubali sana. So mimi nimeenda, nikaona nitakufia kwa nyumba mseia. Chakula imeisha, gasi imeisha, makaa imeisha, chakula kwa chef hakuna. Ilibidi nimedadia mjengo yenyewe mseia. Then the issue was kubeba mawe. So hiyo ghorofa ilikuwa imepanda panda, ilikuwa imefika 6th floor. So time nilienda kutafuta kazi, tukaambiwa hii mawe nataka iende mupeleke hii mawe 6th floor. Ilikuwa mara yangu ya kwanza. So tukaambiwa tunapeleka mawe 6th floor, kila msee anabeba mawe 150. Hii ya 6 inch. Unajua hii mawe ya 6, kuna ile ya 9 na kuna ile ya 6. So vile unapanda nyumba inapanda juu, mostly unakuta wana lighten hizo mawe. So kama una ghorofa inapanda juu, wanatumia hii mawe kidogo ya 6. We, mimi nimefika hapo jamaa, mawe 150. Naambiwa hata ukimaliza saa 2 hiyo unamaliza unaondokea. Nikasema 150 hiyo ni kitu tunagonga hapa. Tunakaa hapo tunashikana kama wasee watano, tunasema kila mtu mawe 150 150. Unachangamka the first 3 hours mti yangu. Nimefikisha mawe 40. Na usicheze kutoka chini ghorofa kupanda 6th floor kwenda na kurudi na ni stairs, hakuna lift. Nimefika pale juu mti yangu saa 4 hakuna mama wa chai. Hakuna chai, so ulikuwa ugoje lunch wa mti yangu. Mimi ilifika saa 5:30 miguu haitembei. Grease miguu inatetemeka hivi joint. So unakuta we unakuwa like haujielewi. So what happened? Ilibidi tu mimi nimejiondoa, niko zile ama nijiondoe hii kazi, nisare hii kazi. Juu sasa imefika saa 4, saa 5, miguu imekataa kusonga na bado niko mawe ya 40 something. Bado kuna zingine 100 plus. Heshimu watu wa mjengo mti yangu Kenya buda. We kazi huko ni noma. So mimi imefika saa 7. Mimi nasikia wacha nikule kwanza. Mimi nilikula, watu wakikula 100, mimi nilikula 200 plus, 200 and something. Unakula githeri unasikia ni kama sasa ndio umeanza. Umekula sahani umemaliza. Unakaa hivi unasikia dakika 2 sasa ni kama hiyo chakula imeenda yote. Tumbo iko empty tena. So kabla nikuje kukula hapo ilikuwa unamaliza kitu 200 and something. So kukula nikararara 30 minutes, tukaambiwa sasa mrudi saa 8 mumalizie zile mawe. Na hiyo plot ilikuwa inajengwa kuna CCTV. Alafu foreman ni kama wanakuwa ni kama tu anakaa tu anasha realize umechoka, macho tu, macho tu of course anakuangalia hivi. We wacha nikwambie, mimi ilifika saa 9 mimi nikaambia huyo foreman, mimi wacha tu niende. Hiyo pesa wacha ikae. Juu mimi naekelea mawe hapa kwa bega, nikipanda tu stairs kama 10, miguu inakataa kupanda. Inakataa, unasikia inakataa. Niko mawe ya sijui ya 80 something. Mimi miguu inakataa.
Naenda kuchukua mguu. Naenda kuchukua mguu ipande, inakataa kupanda. Inatetemeka hivi magoti. Watu wananiambia songa kando, songa kando, songa kando nani, songa kando. We. Mguu inakataa kusonga. Mimi inabidi naweka mawe chini kwanza natulia. Ninainua napanda stairs nne zingine, miguu inakakata. Sasa mimi nikaona hapa sasa kazi yangu itasare. Niambie tu caretaker, wacha tu hii. Hata kama utanipea 300 mimi ama 400, mimi hii kazi wacha ikae. At the end of the day caretaker alikuwa tu rafiki yangu, akaniambia sasa wewe cheza cheza tu chini moja moja tu, ukipandishaga usisimame, siku iishe, upangiwe siku. And that's how it ended up. So maisha ikakuwa ni hivyo. Wacha nikwambie, mjengo kwanza kama hujaizoea mti yangu inatesa vibaya sana. It kills. Ha? Usiku unalala umejistretch kama nyoka hivi. And you know how it pains, mti yangu. Wasn't easy, easy work ama task. See you in the next. Mjengo ya Kenya, heshimu sana mti yangu.